Jana klabu ya Dar es Salaam Young Africans ilifanya press release ambapo jana walikuwa wana mkutano na waandishi wa habari, ambapo mkutano huo uliwahusisha viongozi wa Yanga ambao ni muhimu kwenye klabu hiyo. Hapa namzungumzia rais wa klabu hiyo ambaye pia alikuwepo pale, Engineer Hersi Said, lakini pia alikuwepo afisa habari na msemaji wa klabu hiyo au mkuu wa idara ya mawasiliano wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hapa namzungumzia Ali Shabani Kamwe, ambao wote jana walikuwa na kazi moja ya kuongea na wananchi au mashabiki, wapenzi na wanachama wa klabu hiyo kwa ajili ya msimu ujao, tathmini ya msimu uliopita, lakini pia na mipango ya msimu ujao, ni jinsi gani ambavyo unaweza ukawa kwa upande wao. Ni mambo mengi ambayo yalizungumzwa jana, ni mambo mengi ambayo yalizungumzwa jana kwenye hayo mambo, lakini kabla ya kwenda kwenye hayo mambo, wote tuliona rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said akiwahakikishia wananchi au mashabiki wa klabu ya Yanga kwamba msimu ujao utaenda kuwa ni msimu bora tena kwa timu yao kufanya vizuri. Moja kwanza ni kurudisha makombe yote ambayo wamechukua ya ndani kwa maana ya domestic, wanaweza wakarudisha yote. Lakini pia kingine ambacho alikigusia ni hatua ya makundi ya mashindano ya CAF kwa maana ya CAF Champion League. Wao malengo waliojiwekea ni kwamba angalau wafike makundi tena, japo wakifika makundi watapanga mipango mingine ya mbeleni, ni kipi ambacho kitaenda kutokea hapo mbeleni. Lakini kubwa zaidi ya haya ambayo yanaendelea ni sajili ambazo zinafanywa kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Tetesi ambazo mimi nina uhakika nazo mpaka sasa hivi kwamba wachezaji ambao Yanga wameshawasajili mpaka sasa hivi, kwanza ni Mohamed Doumbia. Huyu bwana ni Ivory Coast. Amezaliwa pale Abidjan, Ivory Coast tarehe 25 Disemba 1998, kwa maana ya sasa hivi sasa ana umri wa miaka 26, productive age kabisa hii. Wananchi waishachukua saini yake. Sasa nataka nikupitishe kidogo. Huyu ni mchezaji ambaye anacheza midfielder. Sasa midfielder yake yeye ni kama ile ya Aziz Ki, yani anacheza nambari 10, ni kama mshambuliaji wa pili kutoka mshambuliaji wa mbele. Huyu ana urefu wa mita 1 pointi 75 kwa maana ya inchi 9. Sasa huu ni urefu ambao kidogo unalipa kwa mchezaji ambaye anacheza nafasi yake. Lakini kwa kifupi tu ni mchezaji ambaye ni mzuri sana kwa wale ambao wamebahatika kufuatilia uchezaji wake. Huyu bwana amecheza na akina Pacome Zizu, kwa maana ya Pacome Zouzoua, lakini pia akina Stephane Aziz Ki, akina Yao Yao Kouassi, hao wote akina Jean Charles Ahoua wanamjua vizuri huyu Mohamed Doumbia. Naamini wote mtakuwa mnajua bara lake. Huyu ni mchezaji ambaye kwa historia fupi tu alienda kufanya majaribio nchini Ulaya. Ulaya alienda kufanya majaribio ambapo walienda yeye na Pacome, lakini yeye aliweza kufaulu majaribio kule Ulaya, na baadaye Pacome yeye akarudishwa tena mpaka kuja kusajiliwa Yanga. Lakini huyu ni mchezaji ambaye hajacheza msimu mmoja kabisa kabisa kabisa, hajacheza. Si kwamba tu hakuwa na timu, hapana, kwa sababu timu aliyokuwa nayo kuna mambo ya kimkataba ambayo yalikuwa wanasumbuana, na ndio maana ilipelekea msimu mzima yeye kushindwa kucheza. Lakini si kwamba eti alikosa timu, ila ni masuala ya kimkataba. Lakini pia huu usajili wa Doumbia umefanikiwa au umefanikishwa na kiungo wa Yanga, anamaanisha Stephane Aziz Ki, ambaye aliwashawishi mabosi au viongozi wa klabu ya Yanga ili waweze kumsajili huyu mchezaji endapo tu yeye akiondoka pale Yanga, na aliwahakikishia huyu ni mchezaji mzuri na ataisaidia timu ya Yanga. Sasa unaona ni jinsi gani ambavyo mapenzi kwa klabu ambayo Aziz Ki anayo kwa klabu ya Yanga. Wote tulikuwa tunaona hata enzi zake kipindi yupo Yanga pale, Jinsi ambavyo alikuwa anapambana, muda mwingine anasimama kama coach kwenda tuseme kuwa motivate wenzake pale ambapo labda timu haiendi vizuri. So hii ni material ya mtu ambaye unatakiwa uwe naye kwenye klabu. Lakini pia akasema kabla ya kuondoka anaweza akafanya jambo ambalo linaweza likawa ni bora na linaweza likawa zuri, na ndio maana aliweza kuishauri management ya Dar es Salaam Young Africans kuweza kumsajili huyu Mohamed Doumbia ambaye anaweza kuwa msaada kwa klabu hiyo. Lakini Yanga hawakwenda kichwa kichwa kwamba labda wamsajili tu wampe mkataba moja kwa moja, no. Walimleta ili ajafanye majaribio, wamuone kwa kile ambacho kinazungumzwa, na kweli alikuja kufanya majaribio tu. Baada ya mechi ile wachezaji wote wa Yanga wakawaambia uongozi kwamba huyu mchezaji aletwe. Sasa unaona ni jinsi gani ambavyo timu imetengenezwa kwa umoja, yaani wachezaji wote ambao walicheza naye siku hiyo wote wakaongea na viongozi kwamba huyu ni mchezaji anatufaa kwenye klabu yetu, tunatakiwa tuwe naye mchezaji wa aina hii. So unaweza ukasema mchezaji huyu Mohamed Doumbia aliletwa na Aziz Ki kwa kuweza kupointiwa kwa viongozi, lakini pia amesajiliwa na wachezaji wote wa Yanga wamekubaliana ili kuweza kumleta pale Dar es Salaam Young Africans. So Yanga usajili huu wa Mohamed Doumbia mimi naweza nikasema wamelamba dume kweli kweli. Na vilabu alivyopita jamaa 2017 alicheza klabu inaitwa Ekena IF. Hii ni timu ya huko huko kwao. Lakini 2018 mpaka 2022 alicheza timu inaitwa Dukla Prague. Hii ipo huko huko pia. Lakini 2022 mpaka 24 ambapo alicheza Slovan Liberec. Alicheza mechi 42, wakati ELKF alicheza mechi 26 na Dukla Prague alicheza mechi 77, wakati 2025 alienda Majestri ambapo hapo ilishindikana kucheza kwa muda mrefu kwa sababu ya kimkataba, na ndio imemfanya akae bench kiasi cha kwamba mpaka sasa hivi anakuja kusajiliwa na klabu ya Yanga. So Yanga hapa wamelamba dume kwa kumsajili mchezaji huyu Mohamed Doumbia. Najua wote mnajua bara lake, so tuone je, mazingira ya Tanzania atamkubali na anaweza akafanya vizuri, basi Yanga wanaweza kawa wamelamba dume. Lakini pia Yanga hawa hawa wamemsajili Celestine Seiba. Huyu wote tunajua huyu ni mchezaji ambaye pia amesajiliwa na Yanga. Celestine Ecua huyu pia amesajiliwa na Yanga, uhakika upo naye, ni material ile ile imetoka huko huko magharibi kwa maana ya Ivory Coast. So ukianza kuangalia Yanga ni kama wameshagundua kwamba mafanikio yao kwa sasa hivi yapo magharibi mwa Afrika. Wameachana tena na Kongo ambayo Kongo iliwachukua almost muda mrefu sana kuwaletea mafanikio, lakini this time around Yanga wameona waende tena Ivory Coast kuangalia vipaji, maana baada ya kupata tu kipaji cha Pacome Zouzoua, lakini Stephane Aziz Ki vile vile na Yao Yao Kouassi. Sasa wameona waongeze wachezaji wengine kutoka ukanda huo ili waweze kuweza kuleta ushindani, kwa sababu ukiangalia pia the way Yanga wanavyocheza mifumo yao inahitaji wachezaji wa namna hiyo wajue kuchezea mpira, lakini pia wawe ni productive kama ambavyo akina Pacome wapo. Lakini hao wachezaji pia wawili ambao nimekutajia hapa wote wanatoka huko huko Ivory Coast, Ecua lakini pia Doumbia, wote ni raia wa Ivory Coast. So unaona Yanga msimu ujao itaenda kuwa na wachezaji kama watano kama sio wanne, maana atakuwepo Pacome Zouzoua, lakini atakuwepo Ecua, atakuwepo Doumbia, lakini pia kama Yao Kouassi atabaki basi naye atakuwepo, ambao watakuwa ni wachezaji wa kutoka ukanda wa magharibi. Lakini pia ukiona pia atakuwepo Djigui Diarra ambaye pia anatoka ukanda huo huo. So ni kitu kizuri sana ambacho Yanga wanakifanya. Kwanza wanatengeneza timu ambayo kidogo kuna kundi fulani la wachezaji wanakuwa wanaelewana, wanajuana, lakini kundi fulani lingine la wachezaji wanakuwa wanaelewana. So ukiangalia pale Yanga unaona kuna makundi kama matatu. Kuna kundi la Ivory Coast liko pale, Kuna kundi la Tanzania liko pale, lakini pia kuna kundi la Kongo pia na wenyewe wako pale. So hicho ni kitu ambacho ni kizuri sana kutengeneza timu ambayo itakuwa na ushindani lakini pia uelewano mzuri. So Yanga tuendelee kuangalia, je, yale ambayo rais wa klabu hiyo ameyasema yanaweza akafanikiwa au itakuweje? Lakini kwa sajili zinazofanyika inaonekana alichokuwa anakisema alikuwa serious.